Wafungue moyo na watoe ile iko kwa mfuni. Waja niwaambie, waja ni siasa wote hawa viongozi ni watu wako na mshahara kubwa kubwa. Tofauti kati yetu na hao ni roho. Wale sisi tunakubali kutoa, wale ni uchoyo ambaye imejaa kwa moyo, si ati hawana pesa. Mtu amelipwa, amekuwa serikali sijui miaka ngapi, mtasema si ni uchoyo? Kwa hivyo tunawaambia tafadhalini, wacheni kuwa wachoyo. Gawa, kuja hapa Kangundo, ongea na wananchi. Ukipata wale wanafanya biashara ndogo ndogo, umuongezee 3,000, 4,000, 5,000 stoki yake. Si hiyo ni maendeleo mzuri umefanya hapa? Sio mambo ya fitina kila saa, huyu amefanya, ule hajafanya. Hiyo ni siasa ya zamani ambaye imepitwa na wakati. Na mimi ningependa nitoe challenge hata tukiwa hapa Kangundo kwa viongozi wote, mpaka marafiki wangu wale wako katika chama ya Wiper, niwaambie mimi naona mmepata marafiki wapya. Si mbaya kupata rafiki, lakini ukipata rafiki chunguza kwanza ni nani. Usikaribishe tu kila mtu. Mnajua huyo rafiki mpya wamepata, kati ya sisi na wao, sisi ndio tunamjua zaidi. Tunajua tabia yake, tunajua ile maneno ambayo anaweza kuzungumza baada ya mmetembea na yeye. Kwa hivyo mimi natoa advice kwa rafiki zangu wakiongozwa na party leader wao wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na viongozi wote, huyo rafiki yenu chunganeni na yeye sana. Sisi tunajuzi watu, ukiwa mwanaume, wanaume wako hapa, si wajihadhari, asijihadhari, ajihadhari kwa sababu ile matusi atapewa. Wachana na hii ya William Ruto yake nitakuwa ni mara ya kwanza. Kuna siku alitembea Kitui na mnakumbuka ile maneno alisema kuhusu jamii yenu. Unajua mimi nimemuona juzi pale Tseikuru anasema sijui nini nini nini. Mimi nikasema huyu mtu anaonanga watu ni wajinga namna gani? Hivi tu majuzi ukiwa kwa serikali ulikuwa unaambia jamii ya Wakamba ati nyinyi ni wachache, sijui kura yenu mlipiga wapi. Wakati umefukuzwa na kina Mutuse na bunge mzima, ndio unakumbuka ati Wakamba ni watu wa maana. Ashindwe asishindwe. Sisi hatutaki watu wanachukulia watu mzaa mzaa. Tunataka siasa ambaye wewe zunguka. Kama wewe ni mwanaume na unaona umetosha kuwa kiongozi wa taifa ya Kenya, si makosa kuja hapa Kangundo, uza sera yako, tuambie utafanyia nini wananchi, utaboresha mambo yao ya afya namna gani, useme hii mpango ya SHA ambaye rais ametoa ya kusema wananchi wakienda hospitali watibiwe, wewe uko na mpango gani bora kushinda hiyo? Ukuje utuambie akina mama wa biashara wale tunachangia hapa, wewe ni nini utafanya bora kushinda ile timu ya rais wetu inafanya? Hivyo ndio Kenya yetu itaweza kusonga mbele. Sio siasa hii ya kukatana katana na fitina na maneno ambaye haitusaidii. Kwa hivyo watu wa Kangundo, mimi nimeshukuru mmetukaribisha. Turudi tena ama tuende kabisa? Mnatukaribisha hii timu yetu, hata rais akuje pia. Ati mnataka William Ruto akuje hapa atembee bila wasiwasi, anakaribishwa, asisikie vitisho ya wale, awachane na maneno yao. Na nyinyi mtatembea na yeye, mtamshika mkono, mtampatia yake ngapi? 5 ingine tena zaidi. Mimi nasema basi, kama mpango ni hiyo, tutarudi tena. Fabian atukaribishe leo, tuchangie hii, kesho akisema ya makanisa tutatembea hapa pia. Unajua nimefurahi kufika hapa Mheshimiwa Kawaya. Mimi nimefurahi sana na ninashukuru, nimesikia ile maneno wamesema turudi na turudi tena, si ndio? Neuo kanatiwo. Neuo kanatiwo. Unajua Kawaya, mimi najua Kikamba sababu wakati nilikuwa shule ule msichana alikuwa anakaa kando yangu, alikuwa anaitwa Katunge. Alikuwa mrembo kweli kweli. Ndiye alinichanganya mpaka leo mimi si daktari, mimi ni mwanasiasa. Kama si Katunge pengine ningekuwa daktari. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, tumeendelea kupata wageni zaidi. Wapi duru kwanza ya Senator Cheruiyot, Majority Leader? Tumepata rafiki yetu Mutuse kutoka Kibwezi West huko. Tumepata kwa chama, mimi na kuanga na rafiki yangu mkubwa sana, yeye ndio mweka hazina wetu, Mheshimiwa Nyakundi is our treasurer kwa UDA. Tuko na kiongozi wetu pia, our majority whip, Mheshimiwa Osoro, tuko naye hapa. Tuko na mheshimiwa wa yule mtu wa Suti Kombo, mheshimiwa wake hako hapa, Eric Wamumbi ndio huyu. Na pia tumetembelewa na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, mbunge ambaye ndio anasimamia wabunge wote katika bunge letu la kitaifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah is here with us. Wapi duru yake?